Mimi bana, baada ya kusikia tangazo la kustopisha mifuko ya plastiki, na sisi ndio tulipoacha. Kwa sasa hivi tunashughulika na mifuko hii mbadala na bahasha, mifuko ya kaki. Kwa hiyo pia nawashauri wenzangu waache kuuza mifuko ya plastiki kwa sababu inachafua mazingira. Tutunze mazingira. Asanteni na karibuni. Mara ya kwanza ndiyo kweli walikuja tukakutwa nayo tukapigwa faini, pia ilibebwa mingine. Kwa hiyo toka kipindi kile walivyoichukua na sisi tulivyopigwa faini ikawa kama ni fundisho kwetu. Kwa hiyo baada ya kupata fundisho ndo tukafuata maelekezo. Kwa hiyo sasa hivi tunafuata maelekezo kama inavyotakiwa.
Asante. Kumbe huko unaongea vizuri hivyo jamaa.
Unaona? Yangu naitwa Mary Swai, ni mkazi wa Dodoma, tuko barabara 10. Ningependa tu kuongelea faida mojawapo ya kutumia vifungashio hivi ambavyo tunaviita vifungashio vya Magufuli. Vinatusaidia kwa kweli, mazingira yetu ni masafi kama tunavyoyaona, tofauti na mifuko ile ya nylon ambayo tulikuwa tunatumia kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ndio hivyo, karibuni.
Asante.
Nimekutwa na vifungashio ambavyo serikali ishakataza muda mrefu. Sasa kulingana na changamoto za maisha na nini, maisha kunyang'anyana, ikabidi sasa wewe mtu anakuambia na vifungashio vya kufungia, anakuletea, unaweka kwa ajili ya kufungia bidhaa. Huku unaweka bidhaa lakini huku na roho inakuuma sema, sasa mbona serikali ilikataza? Ina maana dunia itaendelea kuumia tu kwa sisi kuendelea kukaa kimya, na tukikaa kimya ina kwamba sisi hatutakula. Huku unahurumia dunia, unahurumia na tumbo lako. Ndio maana mmenikuta nayo.
Elimu ulikuwa nayo huko awali?
Elimu nilikuwa nayo. Sasa kulingana na sisi, mpaka uuze kitu ndio upate chakula, inabidi tu uendelee kwa shida mpaka mwisho uone itakuwa vipi.
Baada ya kukutwa na hivi vifungashio, hatua gani ambazo zimechukuliwa kwako?
Nimepigwa faini
Ya shilingi ngapi?
shilingi 100,000.
Na vifungashio ulivyokutwa navyo vina uzito gani? Yaani vina ukubwa gani?
Ni saizi ya 7 12 na 2 mara 10.
Anzia hapo kwenye vifungashio mzee wangu, nenda kwamba nimekutwa na vifungashio size hii hapa.
Vifungashio hivi ambavyo serikali imekataza na faini ya 100,000 imepigwa. Kwa hiyo nawasisitiza wananchi wenzangu waache kutumia vifungashio kwa ajili ya kuiponya dunia, maana dunia inaangamia.
Leo tuko kwenye ukaguzi wa vifungashio vya plastiki ambavyo havijaruhusiwa kwa mujibu wa sheria ya mazingira. Katika ukaguzi huu tumebaini uwepo wa vifungashio ambavyo havijakidhi viwango vya TBS, ambazo ni baadhi ya vigezo TBS tuliviweka ili kwa mzalishaji au mtengenezaji wa vifungashio vya plastiki vile ambavyo tu vimeruhusiwa na sheria ya mazingira viweze kukidhi. Kwa machache tu naweza nikaelezea tu kwamba vifungashio vyote ambavyo tumevitoa leo sokoni havijakidhi hivyo viwango ambavyo TBS tuliviweka. TBS ilishaweka viwango kwamba yoyote yule atakayetengeneza vifungashio ambavyo inatakiwa vitumie, inatakiwa cha kwanza viwe na jina la mtu aliyevizalisha, yani jina la mzalishaji. Sifa ya pili, inatakiwa viwe na unene usiopungua macron 30 upande mmoja au macron 60 upande wa pili.
Leo ilikuwa na zoezi la ukaguzi wa vifungashio visivyokidhi matakwa kwa mujibu wa sheria katika maeneo mbalimbali hapa jijini Dodoma. Tumeweza kufanya ukaguzi katika maduka, store pamoja na masoko. Na katika zoezi hili tumeweza kufanikiwa kwa kiasi fulani kupata bidhaa ambazo zimekatazwa na kupata vile vile watuhumiwa ambao tumepata jumla ya watuhumiwa 8 na ambao tumechukua taratibu mbalimbali za kisheria. Na lakini vile vile tumeweza kutoa elimu hasa kwa wananchi mbalimbali juu ya katazo na aina gani ya bidhaa ambazo wanastahili kutumia kama vifungashio. Lakini katika zoezi hili tumeweza kupata changamoto mbalimbali, lakini ambazo tunaona kwa namna moja au nyingine tunaweza tukazitatua. Basi kwa maana hiyo naomba tutoe wito kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wameweza kuficha vifungashio hivyo vilivyokatazwa, lakini vile vile kuna baadhi ya watu ambao bado wanaendelea kutumia vifungashio vilivyokatazwa. Wito wetu ni kwamba kwa wale wote ambao wana vifungashio ambavyo havijakidhi matakwa, Basi waviwasilishe katika ofisi yote iliyo karibu ya serikali ama ofisi za Baraza la Mazingira NEMC, popote pale itakapokuwa karibu. Na hii hawatachukuliwa adhabu yoyote isipokuwa ni kuwasilisha na kuweza kuteketezwa. Ni kwamba vifungashio hivi ni plastiki ambazo zinachukua muda mrefu kuoza, na hii inaleta athari hasa katika shughuli zetu za kilimo. Wakati wa ulimaji mtu anapata changamoto na kuzuia baadhi ya mimea kukua. Lakini vile vile vifungashio hivi vimekuwa vinaharibu miundombinu yetu, hasa inayobeba maji, miundombinu ya maji safi na maji taka. Vinavyoingia kule vinaziba na utoaji wake unakuwa wa jitihada kubwa sana ili kurekebisha tatizo hilo. Lakini vile vile mifuko hii ina athari kubwa kwa wanyama. Wanyama wanakula hiyo mifuko, vifungashio pamoja na samaki, na matokeo yake wengi wao huwa wanakufa kutokana na tatizo hilo.